Hapa ni makao makuu ya Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania. Mpendwa mtazamaji wa YouTube channel ya Baraza la Maaskofu, kama jinsi unavyoona mababa askofu basi wakiwa katika maandalizi ya mwisho mwisho kuelekea jimbo Katoliki Lindi, na hapa ni msafara wa mababa askofu wakiwa wanajiandaa hapa, kama unavyoona sehemu tofauti tofauti. Yes. Kama jinsi unavyoona sehemu tofauti tofauti, waheshimiwa wakiwa msafara unajiandaa. Salama. Kama jinsi unavyoona msafara ukiwa katika maandalizi, magari ya mababa askofu, wengine wakiwa wanaendelea na harakati tofauti tofauti, lakini pale unamuona askofu mteule naye akiwa katika maandalizi, akiwa pamoja na rais wa Baraza la Maaskofu pamoja na naibu katibu mkuu. Rais wa Baraza la Maaskofu huyu hapo upande wa kulia, lakini naibu katibu mkuu Padre Chesco Msaga katikati, lakini pia yule unayemuona pale yeye ndiyo askofu mteule wa jimbo Katoliki la Lindi, wakiwa wanajaribu kubadilishana mawili matatu pamoja namuona. Na hili ndio basi ambalo mababa askofu watapanda. Hapa pembeni yangu kwa mbele nawaona masista hawa, namuona Sister Florida, yeye huyu ni mganga ambaye atapanda kwenye basi kama mtu wa huduma ya kwanza. Basi lenyewe ni hili basi kubwa kabisa kutoka kampuni ya Shabiby, ndilo ambalo litahusika kuwabeba mababa askofu kutoka hapa makao makuu ya Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania. Naona basi hili sasa likiwa katika maandalizi muhimu kabisa kuelekea huko jimbo Katoliki Lindi, na hili ndilo gari ambalo mshangwela wetu askofu mteule wa Fugampisa OFM Cap ambalo atapanda kutoka hapa makao makuu ya Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania kuelekea jimbo Katoliki Lindi. Na hilo gorofa unaloliona kwa nyuma, hiyo ni nyumba ya mapadri mbalimbali pamoja na watawa wa kiume ambao wanatoa huduma zao hapa makao makuu ya Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania. Basi endelea kuwa nasi, endelea kujiunga na YouTube channel ya Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania, itakuwa inakujuza matukio mbalimbali. Na hapa kama unavyoona nikizunguka kwa upande wa pili huku tayari Washamu mababa askofu wakiwa katika maandalizi kama unavyoona, huu ndio muonekano wa basi. Lakini pia namuona askofu msaidizi wa jimbo kuu Katoliki la Dar es Salaam Mhashamu Stefano Msomba akibadilishana mawili matatu.
Wanaoshika pale wanalala.